Na kuinuliwa Bwana. Utukufu wako na Roho akatawale kila mmoja Bwana. Bariki mtumishi wako, wala nenda kusikia, barikiwe, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Amekulinda mzima, watu yako, kazi yako, maisha yako, nyota yako, mipango yako, destiny yako. Piga Bwana Yesu makofi. Piga Bwana Yesu makofi. Bendera kwa Bwana Yesu, bendera kwa Bwana Yesu. Punga Bwana Yesu mikono. Sema asante kwa Yesu. Sema asante kwa Yesu. Asante kwa kulinda kwa watu yako, boma lako, mji wako, mipango yako, maisha yako. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Wanisikiza, watu sema asante kwa Bwana Yesu. Asante kwa Bwana Yesu. Asante kwa Jumapili ya leo. Ametuwezeshea. Oh, tumeona siku ya leo. Wiki mzima ametulinda. Amelinda kazi ya mikono yetu, amelinda nafsi zetu, amelinda watu wetu, amelinda maisha yako, kazi ya mikono yako, oh, boma lako, oh, mji wako, amekulinda. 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 Amekulinda katika matibabu.
Jina la Yesu.
Haleluya. Ukisikia hiyo nyimbo hiyo inafungua moyo wako usikie maandiko. Haleluya. Haleluya. Hey. Aha.
Karibu.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa na utukufu. Mungu wetu, tunasema ni asante. Tangia asubuhi, mfalme wa majeshi, umekuwa mwema ndani ya maisha yetu Jehova. Kaja ni wakati mtumishi wako anaenda kusimama ili kunena na watu wako. Tunamkabidhi mkononi mwako mfalme wa majeshi. Tawala mtumishi wako, mtakase na mbariki Jehova. Naomba Bwana Yesu mpe nguvu na kibali cha kusambaza injili yako. Bwana majeshi, nasema ni asante. Nakabidhi waumini wote mkononi mwako, hata wale wote wanatutazama kutoka sehemu mbalimbali mkononi mwako. Naomba Yesu guza maisha yao, tawala mioyo yao Jehova, ili ujumbe wale unapopita upate kibali ndani ya mioyo yao. Watakase, wabariki na wainue. Bwana Yesu, tunasema ni asante. Shetani ambaye anaweza inuka ili kuiba maono yao, kuiba mawazo na akili zao wakati wa injili, tunamvunja, tunaharibu katika jina la Yesu, na pale kushindwa kila mipango ya ibilisi ambayo inaweza simama mbele, ila zote na ngome zote za shetani, tunaharibu kila madhabahu ya giza katika jina la Yesu, na ipate kushindwa. Bwana Yesu, tunasema ni asante. Mtumishi wako anaponena wewe pamoja naye, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Asante, asante. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi ujumbe wa Jumapili ya leo ni kushukuru Mungu kwanza kabisa kwa wiki mzima ametulinda, watu wetu, jamii zetu, mipango yetu, maisha yetu, ametulinda tukafika siku ya leo. Tunasema na asante kwa Bwana Yesu. Amen. Basi Jumapili, ujumbe wa leo ni sehemu ya pili, part 2 ya ujumbe wa Jumapili iliyopita, ambayo ndoto za maajabu ambayo nilijenga Jumapili iliyopita. Amen.
Amen.
Hizo ndoto za maajabu nilijenga zilikuwa 10. Hizo ndoto zilikuwa najenga jinsi wewe umeokoka. Unapoota ndoto aina hizi 10, inaonyesha ya kwamba baraka zako zile Mungu alikupa zinacheleweshwa ama zinakuwa katika hali ya delayed spirit. Spirit fulani, roho mbaya, roho chafu zina delay baraka zako ambapo Mungu alikubariki. Inaweza kuwa ni kazi, biashara, ndoa, masomo, shamba, ama maendeleo, ama ujenzi fulani, ama baraka fulani ambayo utajenga katika maisha mwako imekuwa delay, ama imezuiliwa, ama imecheleweshwa katika anga ya kiroho. Haleluya. Na nilipeana sehemu 10 ambaye ukiona hizo ndoto unajua anga yako ya kiroho imezuiliwa ama imecheleweshwa baraka fulani.
Amen.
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 Ukiona hizo sehemu 10 za hizo ndoto, ujue kwamba kuna adui, kuna mtesi, kuna uchawi, kuna uganga ama damu ya ukoo imekamata au imeshika baraka zako za maisha yako. Amen.
Amen.
Na baraka zako kwanza inashuka katika anga kiroho, dreamland. Kitambo pokee baraka zako physically ama vile unavyokaa maisha yako ndio kikua sasa, kwanza inakamatwa katika anga ya kiroho. Ikishakamatwa mahali pale, watakamata kazi, wakamata ndoto zako za biashara, ndoto yake ya pesa, ndoto ya watoto, ndoto ya kuzaa watoto, baraka za watoto yako, masomo yao, ndoa yao, boma zao, mipango yao, wataikamata katika anga ya kiroho. Sasa katika hali yako ya kuona maisha yako, utaona haya mambo yakaanza kuwa ni mabaya, ni machungu, ni mazito, hata mengine yaleta ajali, ingine yaleta mauti mapema, ingine yaleta magonjwa mbalimbali. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hizo ndoto 10 ambayo kujenga wiki iliyopita, kama ulisikiza na ambao ulifungua Facebook ama ukafungua YouTube ukapata kusikia ujumbe, utakuta kwamba hayo sehemu 10 huwaga inakamata maisha yako katika anga kiroho. Amen. Na sehemu ya kwanza ambayo nilijenga, sehemu ya kwanza ni ya kwamba ni ya resident, ama unaota ndoto kuwa kwa makao yaliyopita.
Amen.
Inaweza kuwa ni boma ile zamani, ama shule yako ile zamani, ama ile mtaa ulikuwa unaishi zamani, ama ile kijiji ulikuwa unaishi zamani, ama ile town ulikuwa unaishi zamani. Ukianza kuona ndoto kama hizo, jua sehemu yako imekamatwa. Ya pili ilikuwa ya kwamba ukiota ndoto unakimbia kwa ndoto, unakimbia kwa ndoto, unakimbia kwa ndoto, ujue sehemu ya baraka zako pia imekamatwa. Ya tatu, ukiona kwa ndoto ya kwamba unajiona kwa ndoto mko kama twins, Kwa ndoto, ujua kwamba sehemu ya baraka yako imekamatwa. Ni kazi, ni biashara, ama yoyote ambayo umebarikiwa, na kwa baba lako, ndoa yako imekamatwa. Kwa hivyo ukiona kwa ndoto uko sehemu unajiona kama kuna twin wako, jua kwamba hiyo sehemu ya maisha yako imekamatwa. Sehemu ya nne ni ya kwamba unaonyesha ukifanya kazi duni, kazi ambayo kuwa yako, kazi ambayo kuwa yako, labda kazi yako ilikuwa ni kazi kubwa, ama udaktari, ama manager, ama biashara kubwa, lakini unakuta unafanya kazi nyingine ambayo sio yako. Maana yake destiny ya kazi yako imekamatwa. Sasa inastahili uombe ili kazi yako hiyo ilikuwa imewekewa ipate kurejea. Amen.
Amen.
Ukiona kwamba unaota ndoto unakanyanga kwa matope, ama unakanyanga choo, ama unakanyanga miba, ama unakanyanga misumari, jua kwamba sehemu ya maisha yako imekamatwa, hautaenda mbele. Umekamatwa, utasonga mbele. Sasa wamekuwekea miba, wamekuwekea mitego, wameweka mishale. Kwa hivyo sehemu hiyo, jua kwamba ukiota kama hiyo, jua sehemu yako fulani umewekwa, hasa kazi yako ni shida, mateso na vilio. Amen.
Amen.
Amen. Sehemu ya sita, ukionyeshwa ndoto ya kwamba unaenda safari, unaenda na gari ama basi ama ndege ama matatu ama gari, pikipiki ama baiskeli, safari yote ama na mguu, leo safari umeshindwa kufika, ama hiyo gari imekosa kuja, au mpata gari mbarika njiani, ni kuonyesha kwamba kuna sehemu ya maisha yako unajaribu sana, una bidii, lakini haufiki mahali unafika.
Amen.
Maana ile gari ulikuwa unangoja haijafika, ama ile gari imefika imekwama njiani, ama ulikuwa unatembea barabarani ukaona njia mbili. Maana yake maisha yako imechanganywa katika njia fulani. Haleluya.
Amen.
Ukiona kwamba unapanda mlima na kule kupanda mlima mwisho unarudi chini, jua kwamba mipango yako, njia zako imekuwa ni ukuta ama imekuwa milima. Sasa kusonga mbele, unafika mahali unarudi nyuma. Inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ndoa, ya kwa masomo yako ama mipango yako inarudi nyuma. Ukiona unapanda mlima ukirudi nyuma. Amen. Ya nane, ukiona kwamba uko uchi kwa ndoto, ni maana yake baraka zako zote, inaweza kuwa ni ya ndoa, ama ya biashara, ama ya kazi, ama ya masomo, ama ya pesa, ama maendeleo, imekamatwa, imetekwa nyara, hawataki kuendelee, wanataka kuacha ukiwa ukiwa, uwe una chochote katika maisha mwako.
Amen.
Hata umeshaona watu wengi ni walikuwa na ndoa nzuri, walikuwa na masomo mazuri, walikuwa na kazi nzuri, walikuwa na boma mzuri, lakini unakuta kwamba saa hii hawana chochote. Maana yake walipotoa ndoto walikuwa uchi, wangeomba sana kwa sababu baraka zao zilikuwa zimetekwa nyara ili wafanye kwa ukiwa. Kwa hivyo kwa ndoto kama hiyo, omba sana, omba sana. Ya tisa ni ya kwamba unaota ndoto wamechukua viatu yako ama nguo yako ama certificate yako ama boma lako ama mji wako ama basikeli yako ama kitu chako ambacho ulikuwa umebarikiwa, jua kwamba kuna mtu adui au mtesi ama watu ukoo wanabadilisha baraka zako, inakuwa ni zao.
Amen.
Kwa hivyo inastahili uombe sana. Ya mwisho na ya 10, ukionyeshwa kwamba unalala kwa ndoto unalala na mtu usiyejua, jua kwamba hayo ni nguvu za mapepo imekuteka nyara, ndoa yako iharibike, ama biashara iharibike, ama masomo yaharibike, ama kazi iharibike. Kama uko single, ndoa yako itakuwa ni ngumu, ama kama umeoa una watoto wanakuwa kuharibika, ama kama umeoa itakuwa ni ngumu kupata mtoto. Kwa hivyo hizo 10 imeshika sehemu yote ya ndoto zako. Ingine zinakuwa sijataja hapa, unaweza kuona ndoto hata umekumbwa na nyoka au umewekwa shimo, yote kwa hizi sehemu 10 hizi. Amen. Unaweza kuota ndoto unapaa na mwishowe unajikuta umerudi chini. Yote kwa hizi sehemu 10. Unaweza kuota ndoto unaona umezikwa au umekufa au umeona nyama, yote katika sehemu 10. Kwa hiyo hizi sehemu 10 imeshika hizo ndoto zote ambazo unaletewa unaleta kwa ndoto. Kikubwa kwa hii ndoto ni kwamba baraka zako zimecheleweshwa ama zimetekwa nyara, usiwahi kuyafikia, uzidi kuwa unakwisha, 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 na sikupenda kwako. Mungu anataka katika anga ya kiroho, unapoona hii ndoto ukwenye kufunga, kuomba, kutubu, kushika neno lake na kuomba kila wakati.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kitabu cha Ezekiel 10:12, Ezekiel mlango 12 27 28. Someni. Tusome Ezekiel 12 mstari mdogo 27 hadi 28.
Tusome
Soma.
Ezekieli 12 mstari wa 27 hadi 28. Biblia inasema hivi: mwanadamu, Tazama, hao wa nyumba ya Israeli husema, maono hayo ayaonao ni ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri ya nyakati zilizo mbali sana.
Ezekiel akamwona Mungu katika nyumba ya Israeli walikuwa wanatoa ufunuo, walitoa maono, walitoa nabii vile maisha ya ndoa zao, kazi zao, biashara yao, watu wataendelea. Na kuna wengi mahali hapa hata walikiza, umepata nabii ama ndoto ya baraka ya kwamba mbele ya mtoto una biashara kubwa, una kazi kubwa, lakini haifikii. Hatuoni biashara, hatuoni pesa, hatuoni mtoto, hatuoni ndoa, hatuoni kazi, hatuoni baraka ambayo umenenewa. Haleluya.
Amen.
Hata Waisraeli walikuwa wanalia, unabii nyingi pia ndani yao, maono mengi pia ndani yao, lakini wakuona. Lakini Mungu akawaambia haya yote yalienenda katika kupita kwa nabii, aliyenena kupita kwa maandiko, aliyenena kupita utukufu wake, yako ndani yao, yako ndani yako dada, yako ndani ya watu yako, yako ndani maishani mwako.
Amen.
Ni maisha ya kazi, ni maisha ya biashara, ni maisha ya ndoa, ni maisha ya kubarikiwa, ni maisha ya kuinuliwa, iko ndani yako.
Yes. Amen. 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 Yes.
Lakini kuna adui, oh, kuna mtesi, kuna damu ya ukoo imekuteka nyara kulingana na ile ufunuo ama ile maono ya ndoto nilikuletea ni kujenga.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu alikuwa anawaambia haya maono na ile toyo ya ushindi yako, lakini kuna mganga fulani, kuna mchawi fulani, kuna damu ya ukoo, kuna maadui, kuna mtu akutaki, ameteka nyara baraka zako, ameteka nyara masomo yako, ameteka nyara biashara yako, ameteka nyara pesa yako, ameteka nyara ndoa yako, ameteka nyara baraka zako.
Oh, oh, oh. Yes. Oh, oh, eh, Amen. Oh, yes. Oh, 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 oh.
Ndio walikuwa wanalia. Mungu akamwambia Ezekiel, enda waambie haya maono yako, lakini wanataka ombe sana.
Yes. Eh, yes. Amen.
Mungu alikupa uchaguzi. Ni wewe unaamua nitaomba mtafute Mungu ama nitakataa. Ukikataa, shetani ni wako, waganga ni wako, wachawi ni wako, na mambo yote ya shetani, mambo yote ya waganga, mambo yote ya wachawi haina ina mwisho wake, lakini mambo ya Mungu ni ya milele na milele.
Amen. Yes. Oh, yes.
Amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usichanganyikiwe, usidanganywe, uache Yesu Kristo aliyekuja kukomboa. Yeye ndiye anajua maana maisha yako, ana baraka za maisha yako, ana baraka ya watu yako, na ni Yesu pekee ndio njia pekee.
Amen.
Ukimkataa Yesu, waganga watakuua, wachawi watakumaliza, damu itakumaliza.
Yes. Amen.
Sasa waganga na wachawi na watu wa developers wamejua Yesu ni jemedari, Yesu ni daktari wa daktari, yeye ni mponyaji wa uponyaji, uponyaji wa uponyaji, yeye ni baraka wa baraka. Sasa wanakuchanganya umwache ili uangamie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njia ya shetani, njia ya shetani, njia ya wachawi, njia ya waganga, kazi yao walikuja kuiba ile imani ndani yako na kubomoa baraka zako na mwisho kuua.
Yes. Oh, kwa jina oh, yes. Oh,
Kubali Kristo akomboe maisha yako na kusababisha katika msingi isiyobomolewa, isiyocheleweshwa, isiyofungwa.
amen.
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 Soma.
Basi uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawia tena.
Ezekiel akaambiwa ende waambie, Mungu anaambia Ezekiel waambie, kwa sababu alikuwa analia, Mungu wetu atakuwa na kazi, tutakuwa na biashara, tutapokea uponyaji, tutakuwa na amani, watu wetu mbona temeka hivi?
Yes.
Lakini Ezekiel akaambiwa ende waambie yale Mungu amesema itatimia. Kikubwa ni kutafuta Mungu, kwa sababu kuna adui, kuna mtu wa kinyongo, kuna mtu wa wivu, ameona duka lako, ameona shamba yako, ameona tu yako, ameona masomo yako, ameona plot yako, ameona shamba yako, amesikia vibaya, amesikia vibaya, hataki ndoa, hataki watoto.
Yes. Oh, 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 Baba. Yes. Eh, eh, yes.
Sasa anasikia mbaya, amechukua nafasi ya kwenda kwa waganga, akachukua nguo yako, akachukua nywele yako, akachukua pesa yako, akachukua dongo yako, akachukua akili yako, akachukua nafsi yako, akaenda akafunga.
Oh, Baba. Baba, yes. Oh, eh, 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 Baba. Eh, eh, yes.
Ni kwa sababu ya hizo ndoto 10. Amen.
Amen.
Mungu alikuwa anataka kumwambia Ezekiel ili ambie Israeli wakiwa na bidii ya kuomba watashinda hiyo vita. Hata sisi tukiwa na bidii ya kuomba, wakuje na uchawi namna gani, wakuje namna gani na dawa namna gani, wakuje na majini namna gani, wewe ni mshindi katika.
Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kwa hivyo kila roho iliyotumwa ndani yako yachelewesha baraka zako, kila roho iliyotumwa yachelewesha watoto yako, masomo ya watoto yako, delay spirit ya watu yako, delay spirit ya biashara yako, delay spirit ya ndoa yako, spirit ya kazi yako, ya boma lako, hayo maroho, hayo
Katika jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ametia maono yaliyokuweko na yale yako yatakayokuja.
Yes. Amen.
Na Mungu akamwambia Danieli, ukitaka kuona hizo baraka, enda funga na uombe.
Yes. Amen.
Wakati alianza kufunga na kulia Mungu, akatoa maono ya kwamba njia zake, nyota zake imefunguliwa.
Yes. Amen.
Lakini adui, nguvu za giza, nguvu za watu wabaya wajaribu kuzuia baraka zake, kuchelewesha baraka zake, kumtumia roho ya delay spirit.
Amen. Oh.
Hata wewe unapoona baraka zako zimekawia, kuna adui huko, kuna adui rafiki yako, kuna adui ambaye unajua na mwingine hujui, amesikia vibaya, anafunga baraka zako, na bidii yako kuomba itafanya ushinde.
Baba. Yes. Baba. Baba. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Danieli 10, kitabu cha Danieli 10. Uone vile Danieli alikuwa mwombezi. Hata wewe lazima ukuwe mwombezi ndio upate hizo baraka zako. Adui wachoki na usichoke, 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 usichoke. Katika Daniel chapter 10 verse 13 21.
Tutasoma Danieli 10 kuanzia mstari. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza.
Yeah. Danieli ambaye Belshaza hiyo mwaka huo na hii mwaka 2021 ambaye korona imetamba kila mahali, watu wanahuzunika, watu wanaomboleza, watu wanalia, wengine wanauana, wazazi wana watu yao, na wazazi wana watoto na wazazi wao, wamekuwa mabaya, kazi mingi imeharibika, biashara imeharibika, watu wanasema namna gani?
Yes. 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 Yes.
Hata mwaka wa Danieli ilikuwa na shida, wazazi wake waliuawa, jamii yake waliuawa, lakini la kufa moyo akasema kuna kitu Mungu ameniwekea.
Yes. Yes. Baba. Baba.
Hata hiyo wakati ni msimu wa corona, msimu wa magonjwa, msimu wa ajali, msimu wa shida, msimu wa mateso, kazi imeharibika, biashara imeharibika, wengi wamekataa, wengi wameharibika, lakini usimwache Yesu. Ana maisha ndani yako, ana baraka ndani yako.
Amen. Amen.
Hata yule mjane, yule mama Mungu alituma Elisha, mjane akasema, yule mjane akasema, ati mimi sina kitu, nina mkate peke yangu, nimebaki enda kuna watu wangu.
Amen. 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 Yes. Baba.
Elisha akamwambia, hiyo mkate nipe, na akabariki ile mkate, alibarikiwa.
Yes. Amen.
Ilikuwa ni njaa, ilikuwa ni njaa, na yule mama alishinda.
Yes.
Hata msimu watu wanaokea wala huzuni ya corona, ya magonjwa, ya majali, ya kansa, ya mikosi, lakini wewe, mama, wewe dada, wewe ndogo, mtazame Yesu, mtazame Yesu, mtazame Yesu, mtazame Yesu.
Amen. Yes. Amen. Oh. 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 Yes. Baba. Yes. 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 Yes.
Ana mpango na maisha yako, ana mpango na ndoa yako, ana mpango na watoto yako, ana mpango na kazi yako.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Danieli akaamka, akaanza kuomba.
Yes. Yes. Yes.
Alipoomba, soma.
Yes. Alifunuliwa neno na lile neno lilikuwa kweli, maana ni vita kubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo.
Akaletwa maono kwa ndoto usiku, akaletwa maono kuna siku zinaikuja, hata kwa mtawala, hata kwa mkubwa, hata kwa kiongozi, atabarikiwa, atainuliwa.
Yes. Eh, eh, amen. Amen. Amen.
Ndio kwa sababu unaletwa maono mbalimbali, una kazi mzuri, una biashara, uko na ndoa, lakini kuna roho inachelewesha baraka zako.
Amen. Yes. Eh, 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 eh. Yes. Oh.
Danieli aligundua, soma.
Eh. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu.
Yeah. Aliomboleza kwa Jumatatu.
Yes.
Sasa watu wanaomboleza kila mahali kutembea ni machozi, ni machozi.
Eh, eh, yes. Baba, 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 oh, eh, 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 yes.
Baba yake, mama yake, rafiki amekufa kwa magonjwa ya ajali, ya kansa, ya TB, ya malaria, ya corona. Watu wanalia, watu wanalia, watu wanalia.
Baba, eh, eh, yes, yes, amen.
Danieli naye aliomboleza akiomba. Unapolia kwa hiyo mambo yatendeka, omboleza ukifunga na kuomba.
Yes, yes, amen, amen, yes, yes,
Haleluya. Aliomboleza kwa Jumatatu, akaomboleza kwa Jumatatu, naye Mungu akatuma malaika, akatuma roho wake, akaambia Danieli, ninaenda kukubariki.
amen, amen.
Soma.
Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai.
Hakuna chakula kitamu wala nyama. Kuna watu hata kuona hiyo nyama ni tamu, kuona chakula ni tamu.
Yes, yes.
Kuna wengine magonjwa yamekuja, hata nyama hazikula, ameandikiwa kula chakula za matawi peke yake.
Yes. Eh, Baba. Amen.
Hata ukikula hata hiyo hakuna kitu.
Sikupenda kwao, sikupenda kwao.
Amen.
Ni nyakati inahitaji maombi, ni nyakati inamhitaji Yesu, inahitaji Yesu, inamhitaji Yesu, inamhitaji Yesu, inamhitaji Yesu, inamhitaji Yesu katika soma.
Amen. Amen. Yes. Amen. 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 Jina la Yesu. Wala sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili ya.
Wala sikujipaka mafuta.
Yes.
Amen.
Amen.
Maana yake kuna watu walikuwa na pesa, walikuwa na ploti, walikuwa na mali, walikuwa navyo, lakini sasa yote imekwisha, hakuna. Mtoto ameharibika, pesa zimepotea, wamenyang'anywa boma zao, wamenyang'anywa ndoa zao, wamenyang'anywa watoto yao, wengine wamefariki.
Yes.
Ile mafuta alikuwa anajipaka, ile afya alikuwa nayo, hamna. Hakujipaka mafuta, aliomba. Ulikuwa unajipaka mafuta ya bei, saa hii hakuna mafuta anajipaka. Amen. Ni shida imeingia, hata pesa kununua mafuta hakuna.
Amen.
Ya kule sabuni ilikuwa ndio sabuni ya bei kali, hakuna. Ile pesa ulikuwa unatumia ndio ukitembea hapa na pale, hakuna. Ile imebaki, tafuta Yesu, ni mafuta milele.
Amen.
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 Hata ujipake mafuta gani, ukimkubali Yesu utang'ara katika jina la Yesu.
Amen.
Iwe ni njaa utang'ara.
Amen.
Hiyo hauna utang'ara. Hiyo uko nayo utang'ara.
Amen.
Hiyo uko na magari utang'ara.
Amen. Amen.
Wamekukataa, wamekusema, wamenena juu yako, kwa watoto yako, kwa ndoa yako, kwa maisha yako.
Yes. Oh. Amen. Yes. Oh. Oh.
Usijali, mwangalie Yesu.
Amen. Amen.
Mwangalie Yesu. Hata Danieli walimsema ati hana kazi, hana ndoa, hana maisha, lakini alimwangalia Mungu.
Amen. Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Na ilifika wakati Danieli huyu aliyetusiwa alikuja kuwa wa pili katika ufalme wa Babiloni.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Soma.
Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi.
Basi baada ya wiki tatu waliona malaika ameshuka, ameshuka, ameshuka.
Yes. Amen.
Hata Jumapili ya leo, hata Jumapili ya leo kuna malaika ameshuka, roho yake ameshuka.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Umekuwa kulia, umekuwa kiwazia, itakuwa namna gani?
Amen. Amen. Amen.
Watoto itakuwa namna gani?
Amen.
Ndoa itakuwa namna gani?
Amen.
Maisha itakuwa namna gani?
Amen.
Lakini Jumapili ya leo, wewe ambao unasikia, umehangaika, umeteseka, Jumapili ya leo, Roho ameshuka, malaika ameshuka, anatembelea watu yako, anatembelea kazi yako, anatembelea biashara yako, anataka kuona uwepo wa Bwana, anataka kuona neema ya Bwana, anataka kuona nguvu ya Bwana, anatembelea watu yako.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. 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 Baba. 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 Amen.
Ni kazi mpya, biashara mpya, maisha mapya, upendo mpya, mazuri mapya yanakuja, yameingia, yameingia.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Yes. Yes.
Akaona malaika, akaona malaika, akaona malaika.
Amen. Amen. Amen.
Hata hapa malaika ameshuka kwa nyumba yako, kwa ndoa yako, kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa masomo yako, kwa duka lako, kwa mtu yako.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Ameshuka, ameshuka, ameshuka.
Amen. Amen. Amen.
Amini, amini.
Amen.
Ni ujumbe, ni ujumbe, ujumbe leo, ujumbe leo, ujumbe leo.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Umekutazama, umekuangalia, we dada, mwanakwaya, we mama, we kijana, we mzee, we mgeni, wote Mungu amekuona, Mungu amekuona, amekuona.
Amen. Yes. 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 Yes.
Nani Danieli ametoa malaika, ametoa malaika.
Yes. Yes.
Soma.
Mwili wake pia ulikuwa kama zabaraji safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu.
Yes. Ndio. Kabisa.
Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale waliokuwa pamoja nami hawakuyaona.
Ndio. Maono maisha yako, ya ndoa yako, ya biashara yako, ya kazi yako, ya nyota yako, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Yes. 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 Yes.
Utaomba, utalia, utapaza sauti.
Yes. Yes.
Hiyo maisha ni yako, hiyo baraka ni yako.
Yes. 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 Yes.
Wachana na maneno ya watu, fitina ya watu, vikwazo ya watu, chuki ya watu.
Yes. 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 Yes.
Lilia moyo wako, lilia moyo wako, watu yako, kazi yako, biashara yako.
Yes. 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 Yes.
Danieli ni yeye, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni Bwana wako.
Yes. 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 Yes.
Muombe watu yako, muombe mke wako, ombe biashara yako, boma yako, mji wako, omba,
Yes. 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 Yes.
Imeshuka hapa, maono yako imeshuka, maono yako unasikia, imeshuka, imeshuka, imeshuka.
Yes. Amen. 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 Amen.
Soma.
Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu.
Naye alipona maono, wote waliokuwa walikimbia kwa sababu ya tetemeko, kwa sababu ya nguvu.
Yes.
Ninaomba katika jina la Yesu, Jumapili ya leo, malaika wa Mungu, roho ya Mungu, kibali ya Mungu, neema za Mungu, neema za Mungu ishuka ndani yako, shuka ndani yako.
Jina la Yesu.
Power, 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 power. Kwa nyumba yako, kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa watoto yako, kwa masomo yako, kwa mwili wako. Power, power, my lady, my life, my favor, my favor, my favor. Katika aliona nguvu za Mwenyezi Mungu, aliona nguvu za Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
Ule mchawi anaona macho mabaya na maneno mabaya, ametamka, amenena.
Yes. Baba. Yes. Jina la Yesu.
Kuanzia leo huyo mchawi na nguvu zake na majini yake na msali yake na mikosi yake, katika jina la Yesu, achilia fire, moto, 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 usamba madhabahu, achilia madhabahu ya manyoka, madhabahu ya majini, ya mitina, ya umaskini, ya giza, laana, ya mikosi, ya ajali, ya magonjwa, ya magonjwa, ya laana yote, maliza, mea, kanyaga, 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 ya majini, ya madawa, ya uchawi, ya mikosi, ya visirani, ya mishale, ya mtego, kanyaga, achilia, fire, achilia, moto, nyumba yako, watoto yako, kwa ndoa yako, malaika ameshuka, roho wake ameshuka leo, kibaya, moto, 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 katika soma.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusazwa nguvu.
Uzuri wako watu walibadilisha, wakuletea magonjwa, wakuletea laana, wakuletea mateso, wakuletea vilio.
Yes. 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 Yes.
Lakini leo, uzuri wa kazi yako, uzuri wa biashara yako, uzuri wa ndoa yako, ya watoto yako inarejea, inarejea.
Jina la Yes. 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 Amen. Amen.
Hiyo kazi, hiyo maono ya watoto yako, maono ya huduma lako, maono ya biashara yako, maono ya kazi yako, katika
Amen. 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 Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeilekea nchi.
yeah.
Na tazama, mkono wangu ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu.
Ndio kabisa.
Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kuwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Yes. Yeah. Kabisa. Hata simama wima. Yes.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Kabisa.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako.
Yes. Tangu ile siku ya kwanza siku ya Mwenyezi Mungu, tangu ile siku ya kwanza kuomba, ikafika Jumapili ya leo, ukapiga kilio chako, kilio cha watu yako, kilio cha kazi yako, kilio cha biashara yako.
Yes. Yes.
Mungu akaambia Danieli, Mungu anaambia wewe dada, anaambia mama, anaambia mgeni, anaambia kijana, anaambia na kwaya, anaambia mama ya kwanza kwamba siku ya kwanza wiki ulipoanza kuomba ikafika leo, Mungu anatenda.
Yes. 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 Amen.
Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda.
Amen.
Soma.
Kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Yeah. Kabisa. Yes.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Yeah. Kabisa.
Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako.
Amen. Akaambia baada ya siku 61 Mungu asikia kilio cha Danieli, lakini kuna mfalme wa giza, kuna mfalme wa chawi, kuna mfalme wa ganga, kuna mfalme wa ukoo, kuna mfalme wa tesi, kuna mfalme wa adui ambaye ameshika, ameteka nyara baraka ya ndoa yako, ya watu yako, ya boma lako, ya kazi yako, ya biashara yako.
Yes. Amen. Oh. Eh. Eh, Baba. Eh. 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 Baba. Jina la Yesu. Eh. Eh. Leo.
Lakini kuanzia leo, lakini kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, wewe roho mbaya ya kuchelewa, kuchelewesha, wewe kukataliwa, wewe watu mbaya, leo wewe pepo, wewe mchawi, wewe mganga, wewe giza, damu ya ukoo, damu ya laana, ya watesi, ya maadui, ya uganga, ya uchawi, kemea, kemea, fire, fire,
Leo. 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 Jina Yesu. Simama. Simama.
Chukua wote wenye wamefika hapa na waombea Jehova, takasa maisha yetu, takasa watoto wetu, masomo ya watoto wetu naweka mikononi mwako. Mchungaji wetu Baba namwombea, takasa maisha yake, takasa huduma yake, takasa kanisa lake, washiriki wake mikononi mwako. Asante Bwana, naombea branches zetu wa nje. Jehova, takasa branches zetu zote, takasa hata wachungaji wetu. Naombea wachungaji wote. Asante Bwana, viongozi mikononi mwako, takasa kwaya mikononi mwako. Asante Bwana, Sunday school anapoingia Jehova naombea. Asante Baba, asante Baba yetu, asante Jehova Jireh. Hapa ndani Baba tuko na ndugu wetu anataka kwenda Eldoret, takasa maisha yake, takasa Jehova. Alipofika huko matibabu yenye anaendea, Jehova takasa, Baba takasa, madaktari wenye wanaenda kumhudumia, Jehova naweka mikononi mwako. Huyu ndugu wetu naombea Baba, umuonekanie, umuonekanie Jehova, umuonekanie Baba. Nakemea Baba maugonjwa ya kuinuka kwa watu wako bila kujua, nakemea nasambaratika katika jina la Yesu, pate kushindwe. Nakemea ugonjwa ya kichwa, nakemea ugonjwa ya kichwa, nakemea, nakemea, nakemea katika jina la Yesu, pate kushindwe. Huyu ndugu wetu naweka mikononi mwako, takasa maisha yake, takasa familia yake, takasa boma yao. Asante Bwana, walipotoka hapa Jehova, kuwa pamoja naye. Asante Bwana, asante Jehova. Mkutano mkononi mwako, takasa kila jambo tulipoendelea na ibada. Jehova, fungua kila jambo. Asante kwa kutenda. Naomba hayo machache katika jina la Yesu mkombozi wetu.
Piga Bwana Yesu makofi. Haya, kaa chukua dakika moja, kaa chini, tafakari. Wanakuwa simama tu hapo. Tafakari, sema asante kwa Yesu. Wiki inayoanza, wiki ijayo, Yesu akuwe pamoja na wewe. Danieli alianza wiki mpya akiwa baraka, akiwa ushindi. Yale ndoto 10 nimekuonyesha. Danieli alitoa ndoto na alipoomba Mungu alitoa ndoto mbaya 10 akamletea ndoto za baraka. Hata wewe ndoto lako limetimia leo.
Amen.
Na kila wakati unatoa kama hayo, Mungu anakuambiaga rudi kwa magoti.
Amen.
Hata Danieli alitoa ndoto kama hayo, ikabidi magoti ili apokee baraka zake.
Amen.
Hata wewe nimekuonyesha hizo ndoto zote. Hizo ndoto 10 zinashika sehemu ya kuchelewesha baraka zako, yaani roho ya delayed spirit.
Amen. Yes.
Na Danieli alipotoa maono akaamua kufunga siku 21, na aliomba na kalia Mungu na Mungu akamjibu, akatuma roho yake, akatuma malaika.
Yes. Amen. Amen.
Yesu wetu ni jemedari, ni Alfa na Omega, ni mwamba, ni mponyaji, ni tegemeo la maisha yako.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Kimwamini, ushike agizo lake kwa nguvu na kwa amani na kwa furaha, wewe ni mshindi.
Amen.
Yesu atakuwa ndani yako, utakuwa ndani ya Yesu, atakupigania kwa haya vita.
Amen.
Haya vita sio yako, ni vya Mungu.
Amen.
Na unapoomba Mungu anakuwa tayari kupigania vita.
Amen.
Amen. Kwa hiyo nimesema asante kwa hii service ya kwanza.
Amen.
Bariki sana, awatakase, awatawale. Na hiyo ujumbe wa leo ilikuwa ni part 2 ya ujumbe uliokuwa Jumapili iliyopita.
Amen. Amen. Yes.
Kwa hivyo kama hukusikia ujumbe uliopita, enda kwa Facebook ama kwa YouTube utakuta part 1 ya ujumbe. Na kama umekuwa ukifuata ibada zetu zote kuanzia mwanzo, utakuta kwamba kila sehemu ya hizo ibada inafuatana na hii.
Amen.
Na Mungu akubariki sana, akutakase sana, akuinue sana, na kuponye, na kutawale, na kubariki. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.